Ya kumpuuzia Roho Mtakatifu, kuona sio thamani. Leo madudu yanafanyika ndani ya kanisa. Tabia na mienendo mibaya inaingia ndani ya kanisa. Maongezi na mavazi yasiyo na staha yanaingia ndani ya kanisa. Nyimbo na michezo ya kidunia inachezwa ndani ya kanisa. Nguvu ya maombi hamna. Tukisema tuimbe na kucheza tutaimba mpaka giza linaingia. Tuseme tuingie kwenye maombi, wapiga miayo ni wengi sana. Mungu atusaidie sana. Nikasema miaka ya 60, historia inasema miaka ya 60, 70 hadi miaka ya 80, historia inasema mtu akiokoka, fundisho kuu ni kumpokea Roho Mtakatifu. Na makanisa ya miaka ile yalikuwa na nguvu na yalisimama sawa sawa. Mimi nimeokoka hiyo miaka niliyotaja nimepita kidogo, lakini nimekikuta hicho kitu. Nimeokoka juzi tu hapa miaka ya 96. Nimetoka kwenye wizi, kwenye mambo ya ajabu kabisa. Nimeacha panga kama Petro. Haleluya. Lakini nilipookoka miaka ile, baba yangu mchungaji Charles Fanuel Ndingi alikuwa akisisitiza sana ujazo wa Roho Mtakatifu na kutembea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Na mpiko ule, nimetumia hilo neno, na kizazi kile cha Mdingi, 80% wote ni wachungaji. Baba anajua. Nakumbuka miaka ile, yaani ukikuta tu umeongozana na binti namna hii, utasikia unaitwa na mchungaji nyumbani. Mungu akusaidie sana. Unafika unatubu njiani kwamba najua hichi nachoitiwa, nimesimama tu na binti. Kusimama. Leo vijana wanakumbatiana kabisa, wow, mwa. Sio mke wako. Hujapewa kibali na mchungaji kwamba ni mke wako. Nashikana mikono, mnakumbatiana kabisa. Mnapunguziana soda, unakunywa soda afu unamwachia kijana naye anamalizia. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, sema amina. Miaka ile ilikuwa msisitizo, na mimi ikawa kitu kinaniwasha nikiona wenzangu akina Leonard, ni marehemu sasa. Mzee Fedi anamjua Leonard, ni marehemu, ndio walikuwa makaka zetu. Mmoja ameliwa na chango, tumwache sijui kakimbilia wapi huko. Ni makaka tuliwakuta wakati wanatupeleka kwenye mikesha, nguvu inashuka, upako, wananena kwa lugha. Mimi nasema jamani, na mimi si ninene. Yaani nilikuwa na shauku, lakini leo hakizungumziwi hicho kitu. Pokea gari lako, pokea nyumba, pokea toyo, utakwenda Marekani wewe. Sasa leo upandishwe ndege uache pale Marekani, uambiwe haya, Los Angeles ndio hapa. Utafanya nini? Huna mwenyeji, huna connection yoyote. Umedanganywa. Na leo kanisa limepoteza nguvu. Shetani ameingiza vitu vinaitwa tiba mbadala. Waganga wa kienyeji, tiba mbadala. Yaani watu wamepewa mizizi, na humu mpo na mizizi kule nyumbani, meweka kwenye chupa. Kuna madawa haya kunywa, haya paka, haya wakati wa jioni paka. Sasa ile hali inafyonza nguvu ya Mungu taratibu. Wewe Rudisha mkanda wako, miaka ile unaokoka na ile injili uliyokuwa unaihubiri wakati ule na ile injili ambayo unaihubiri sasa, zile nyimbo ulizokuwa unaimba nyakati zile na hizi unazoimba sasa, yale mavazi uliyokuwa unayavaa nyakati zile na haya unayovaa sasa. Mungu atusaidie. Nguvu hamna. Miaka ile tulikuwa tunahubiri kama vichaa mitaani, watu wanahubiri kama vile. Leo hamna. Vijana suruali nyembamba, wachungaji watarajiwa hao, suruali nyembamba, na suruali yenyewe haifiki kiunoni, inafika hapa. Kila ukifanya hii hapa, kila ukifanya hii hapa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Nikasema Yesu Kristo mwenyewe alionyesha umuhimu huu wa Roho Mtakatifu katika kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Nataka wasomi wa haraka haraka kabisa, hasa nyinyi wenye maiki huko. Nashukuru sana, drum zimetulia, mpokee. Haleluya. Hiyo story ya wapigaji, sisi huko tunaposema kakarabashankaramomomosepe, nyinyi wenyewe sijui mnajazwa gapi Roho Mtakatifu, mtaniambia baadaye, si ndio marafiki zangu? Yaani sisi tuna rabo shepe zehebo, wenyewe wametulia tu ti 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 kindi kindi ti ti ti. Sasa roho sijui anajazwa wapi wa jamaa, mtaniambia baadaye. Nawapenda sana, ninyi watu wa muhimu. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe sana. Yohana sura ile ya 14 mstari wa 26. Neno la Bwana linasema hivi: lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote. Shikilia sana hilo neno, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Sema amina. Huyo Roho Mtakatifu, Yesu anasema nitampeleka kwenu, na akija kwenu atafanya mambo mawili kwenye hiyo sura. Jambo la kwanza, atawafundisha yote. Jambo la pili, atawakumbusha yote. Hivi unajua kukumbushwa? Leo tuna Wakristo, haleluya, tuna Wakristo mkuu. Ukimwambia Jumapili nilihubiri ujumbe gani, hawakumbuki. Ni wachache. Wakikumbuka utaona naenda kwenye dari pale pale pale, ndio unaona ananyanyua kikwapa chake. Tulijifundishwa kukaa kwa amani, hakumbuki, hawaweki neno la Mungu. Na hii ni kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo. Amen. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, ukipokea Roho Mtakatifu kanisa la Bwana, yeye ni mwalimu, atakufundisha. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Amenifundisha mimi. Haleluya. Yaani ninazungumza, nina ushahidi kwamba nilipookoka na kumpokea Roho Mtakatifu alinifundisha. Alinifundisha namna ya kuvaa, namna ya kuongea, namna ya kuishi, namna ya kutembea kwa staha. Haleluya, haleluya. Anafundisha, atakufundisha kuacha dhambi. Hujaacha dhambi kwa sababu Roho Mtakatifu hujampokea. Pokea leo Roho Mtakatifu, atakufundisha kwamba dhambi inaachwa namna hii. Leo tuna watu wanaanguka maisha ya kibatari, maisha ya mshumaa, unawaka unainuka. Leo ananena kwa lugha, baada ya siku Amepoa kabisa, karudia matapishi. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atakufundisha. Na Wapentekoste tunajua kwamba tunafundishwa tu kunena kwa lugha tu, kaka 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 kaka. Anakufundisha kila kitu, hata elimu. Wale wanafunzi kule darasani, kitulia anakuambia wewe, kumbuka mwalimu wako hii notice alikufundisha tarehe fulani, inamaanisha kitu hichi hapa. Roho Mtakatifu atakufundisha kuvaa vizuri. Atakwambia hicho kivazi ulichovaa hakina maadili ya kimungu. Huo mwenendo sio mzuri, hiyo tabia, hicho kinywaji. Kuna watu mchana wameokoka, usiku ni wapagani kabisa, lakini anasema atakukumbusha Roho Mtakatifu. Amen. Ukipokea atakukumbusha. Mahali fulani, naomba kunukuu mistari inasema, na kwa kanisa lililopo Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yule wa kwanza na wa mwisho. Kumbuka ni wapi ulipoanguka. Kumbuka, atakukumbusha chanzo cha tatizo lako nini. Nasema sifanikiwi, sifanikiwi, sioni mambo mazuri. Kimwambia Roho Mtakatifu atakwambia kumbuka. Leo habari ya zaka, nafikiri kwa askofu mkuu ndo waaminifu wote wa kutoa zaka. Zaka, mwambie mwenzio unatoa zaka. Cheka anapokucheka. Mwambie unatoa zaka. Mwambie zaka yako unapeleka wapi? Baba yako muulize, baba yako wa kiroho ni nani? Ukiambiwa Bwana asifiwe unajibu mambo?
Amina.
Bwana asifiwe, poa tu. Mpendwa, Bwana asifiwe, shwari tu. Mekufa kiroho. Wapendwa, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Nikasema Roho Mtakatifu akishuka ndani yako hautakuwa kama ulivyo, utakuwa mtu mwingine. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6. Roho Mtakatifu akishuka ndani yako hautakuwa kama ulivyo. Na moja anaweza kusoma?
Amen.
Aya, soma. Soma baba.
Biblia inasema
Ndio. Simama basi brother Beni. Ndio. Tai yako nzuri.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Mpeni maiki, acheni wivu jamani. Hiyo ni pointi nzuri sana. Mpeni maiki. Mpeni maiki. Hautakuwa kama ulivyo. Soma baba.
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
Na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utatabiri pamoja nao,
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sema amina. Umeona umuhimu wa Roho Mtakatifu? Sasa andika maneno haya. Roho Mtakatifu ana nguvu. Haleluya. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kubadili tabia na mienendo mibaya. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kubadili tabia na mienendo mibaya. Sauli anaambiwa, tazama wana wa manabii watakuja na wewe utatabiri. Nguvu ya Mungu itakushukia ndani yako. Nguvu ya Mungu itakushukia ndani yako, na hiyo nguvu ikikushukia utatabiri pamoja na wale manabii. Lakini hiyo nguvu ya Mungu itakapokushukia itakugeuza, utakuwa mtu mwingine.
Utakuwa mtu mwingine. Sasa swali, kuna Wakristo wana miaka mingi, tabia zao za zamani mpaka sasa wanaendelea nazo kwenye kanisa. Shida ni nini? Nijibu. Toa sauti. Shida ni nini? Ni Roho Mtakatifu. Jamani, kuokoka ni kubadilika. Haleluya. Na mwenye kazi ya kumbadilisha mtu ni Roho Mtakatifu. Sauli anaambiwa na nabii ya kwamba tazama, wana wa manabii watashuka, watakuwa pamoja na wewe, na nguvu ya Mungu itakujilia juu yako, na wewe utatabiri. Haleluya! Na wewe utatabiri, na wewe utatoa unabii, na wewe utafanya kazi za kiroho, nguvu ya Mungu ikishuka ndani yako, halafu anaambiwa utabadilika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana nguvu ya kubadilisha tabia na mienendo mibaya. Huwezi kuniambia umeokoka bado unazini. Huwezi kuniambia unaokoka bado una vibwana. Huwezi kuniambia umeokoka bado ni mwasherati. Hapana, mchana wa leo unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu, ikishuka itakubadilisha. Shangilia Bwana kwa makofi. Inabadilisha. Unajua Petro alikuwa na tabia kama ya kwangu, huyu wa kwenye Biblia. Petro alikuwa mwanaume anatumia nini? Panga, si ndio? Si ndio? Kwa anatumia panga. Kisoma zile injili zake utaona Petro anachukua panga, anakata mtu. Yesu anaokota sikio, analirudisha kwa adui yake, anamwambia Petro, rudisha upanga wako arani. Kuna watu wana tabia, wana hasira za kwao, takutema. Watu wa Musoma takutema. Kuna watu wana hasira na tabia za kwao. Umeokoka bado una tabia. Kuna makabila ni wabishi, kuna makabila ni wapiganaji, kuna makabila ni wazinzi, kuna makabila yani mpe pesa itafika, usimpe mwanamke. Sasa umeokoka, hizo tabia unatakiwa uziache, na atakaye kusaidia ni Roho Mtakatifu peke yako utaweza. Yaani utafanya madudu ya ajabu ajabu. Petro anamwambia Yesu pana panga, lakini tunamwona Petro alipojazwa Roho Mtakatifu, Biblia inasema alisimama kwa ujasiri, ana nguvu, amebadilishwa, anawaambia watu, sikilizeni enyi watu wa Uyahudi na Galilaya, watu hawa hawakulewa kwa mvinyo, bali wamejazwa Roho Mtakatifu, wamejazwa Roho Mtakatifu. Sio pombe, sio pombe, sio pombe, ni Roho Mtakatifu. Haleluya, watu wa Mungu wamejazwa. Na historia inasema watu 3,000 kwa mkutano mmoja, watu wameokoka 3,000. Umeona nguvu ya Roho Mtakatifu? Unaniambia umejazwa Roho Mtakatifu, mwaka unaisha hujaleta hata mshirika kanisani. Kuna nguvu. Umeishiwa kabisa, kiroho kimezimika, na wale waliojazwa nao wamezima. Biblia inasema msimzimishe roho, msimhuzunishe. Roho Mtakatifu anahuzunishwa. Umejazwa Roho Mtakatifu lakini hutaki kubadilika, una misimamo yako mibaya. Hebu kubali Roho Mtakatifu akubadilishe, kwa sababu ana neno. Haujaokoka kwa hasara, hujaokoka kwa hasara. Haleluya, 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 haleluya. Anaambiwa atakubadilisha. Na dalili tunayoona wachungaji pale kanisani kwamba wewe una Roho Mtakatifu, tunaangalia tabia na mienendo, kwa sababu tulipokupokea tunatunza kumbukumbu kwamba wewe alikuja na tabia hizi mwongo, lakini leo utakuta wagombanishi ni wengi. Sijui idara ya wanawake pale kanisani, kanisa la mahali, unakuta ni migongano, ni misuguano, hakuna kusikilizana. Huyu amesema tushone sare ya aina fulani, mwingine anasema mimi sitoi hela yangu. Una Roho Mtakatifu? Biblia inasema mpatane nia zenu. Eh?
Kuna mashindano kwenye umoja, na wengine mmetoka kwenye chama cha wakina mama. Ndani kuna migogoro ndani ya kanisa. Yaani mchungaji baada atulie atafute upako wa neno la Mungu, namna kukufundisha na kuombea, anasuluhisha migogoro mwaka mzima. Dalili na ishara inayoonyesha kwamba hakuna Roho Mtakatifu ndi ile kanisa alikui. Miaka yote watu ni wale wale. Biblia inasema kanisa likaongezeka, Bwana akaliongeza kanisa, Bwana akalizidisha kanisa kwa watu waliokuwa wakiokolewa siku hadi siku. Sasa miaka mitatu, namsema mtu sitaki kumtaja hapa. Haleluya. Miaka mitatu washirika ni wale wale, hali ya kanisa ni ile ile. Naongea na nyinyi, siongee na watu wa huko, si ndio? Kanisa ni lile, unyonge ni ule ule, kanisa likuu. Unajua kuna kitu mimi Mungu aliniambia, akaniambia unahitaji nguvu ya Mungu, alafu sio nguvu ya Mungu tu, maarifa ya Roho Mtakatifu. Sio maarifa, hekima. Yaani Roho Mtakatifu ni benki ya mambo mazuri, hekima. Watumishi wengine hawana hekima. Tatizo dogo tu basi ugomvi mkubwa, matusi na nini. Sasa sisi watumishi tumepewa hekima ya kumwangalia. Kuna mfano unaelezwa kwenye kitabu cha Luka, nasema ya kwamba Bwana mwenye shamba akaja akatamani kuona matunda kwenye ule mti, lakini yule aliyelitunza shamba akamwambia bosi, si ndio? Si unakumbuka hicho kisa? Akamwambia yule bosi akasema, ukate huu mti ukauke uchome. Lakini yule mtunzaji wa ile mizabibu, ile mitini, akamwambia bosi, nakuomba uuache mwaka huu, niutilie maji, niutilie samaki. Amen. Sasa lile ni fundisho la kichungaji. Sasa kuna wachungaji hawana hekima. Yaani wenyewe wanajua kwamba Yesu alikuja kutengeneza magari mazima. Yesu amekuja kutengeneza magari mabovu. Sisi hapa tuliko navuta bangi mpaka meno yamebadilika rangi kwa moshi wa sigara. Wewe unafikiri ungenikuta kwenye ubora wangu kipindi kile ungenisalimia? Huwezi kusalimia. Ndio amekuja kutukarabati. Yesu amekuja kuwatoa makahaba, kuwaondoa kule. Yesu amekuja kuwatoa walevi, wavuta bangi na wachawi. Kwa hiyo anapokuja tunahitaji hekima. Najua viongozi mpo, si ndio? Tunahitaji hekima. Mnaweza kumpokea mwanamke kwenye chama chenu cha wakina, cha wamama, cha wanawake, ana mapungufu, msimsababishe akarudi kule. Inahitajika hekima ya Roho Takatifu kumsaidia mpaka yeye asimame. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asimame. Nani atakayekusaidia? Roho Takatifu. Roho Takatifu. Amina. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, ni wa muhimu sana. Nimesema Roho Mtakatifu ni mwalimu, na tumesoma hiyo, anatufundisha. Kubali kufundishwa. Haleluya. Kubali kufundishwa. Kubali kumpokea msaidizi. Yesu anamuita msaidizi. Hebu tusome Rumi 8:26 kama nitakuwa niko sawa. Lile andiko linalosema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, lakini yeye huugua. Aliyopata somo, mwanafunzi asome.
Yes. Warumi sura ya 8 mstari wa 26. Kadhalika Roho naye
Kadhalika Roho naye hutusaidia. Sema amen.
hutusaidia udhaifu wetu.
Hutusaidia Udhaifu wetu.
Kwa maana hatujui kuomba.
Kwa maana hatujui kuomba Jinsi ipasavyo.
jinsi ipasavyo. Lakini Roho mwenyewe.
Lakini Roho mwenyewe
hutuombea kwa kuugua.
Hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
kusikoweza
Endelea.
Na yeye aichunguzaye mioyo.
Na yeye aichunguzaye mioyo.
Aijua nia ya Roho.
Aijua nia ya Roho. Basi kadhalika Roho hutusaidia nini? Kuomba. Unajua ukiomba nje ya Roho Mtakatifu utanung'unika. Yaani kuna wengine wanalalamika wanapokwenda kuomba, na Mungu hapendi wanaolalamika, wanaonung'unika hapendi. Asikii maombi ya watu wanaonung'unika. Kwa hiyo kama binadamu kuna udhaifu, umechelewa kupata mtoto, unaendaje kuomba? Umechelewa kuolewa, unaendaje mbele za Bwana? Umechelewa kuoa, unaendaje mbele za Bwana? Hali ni ngumu, unadaiwa kodi ya nyumba, unaendaje mbele za Bwana? Aha, kumbe anahitajika Roho Mtakatifu asimame mbadala ya wewe. Amina. Ndio maana anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Wewe kama mwanadamu ni dhaifu tu, bila Roho Mtakatifu hautaomba kwa usahihi. Maombi yako yatakuwa na manung'uniko, na ndio maana upati, kwa sababu umejawa manung'uniko. Lakini ni vizuri unapopitia changamoto yoyote, na kushauri, ni vizuri useme maneno yako, Roho Mtakatifu, unanifundisha nini katika haya? Mara nyingi mimi ndio nasemaga hivi, ikitokea shida pa amani imetoweka. Ninapokwenda mbele za Bwana, cha kwanza huwa ninakuwaga na maombi ya kuuliza. Unajua maombi yako ya aina mingi. Kuna maombi ya rehema, kuna maombi ya urejesho, kuna maombi ya kumuuliza Mungu. Daudi alimuuliza Bwana, tatizo ni nini? Mbona tunakufa? Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akaambiwa ni Sauli aliapiana, aliweka agano na hawa jamaa. Sasa wewe unawaua wakati wako kwenye agano. Walimuuliza Bwana. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kuuliza Roho Mtakatifu, unanifundisha nini katika hichi? Roho Mtakatifu, unataka nifanye nini? Roho Mtakatifu, nisaidie. Roho Mtakatifu, usiniache. Ndio msaidizi. Haleluya. Na afu kaa kwenye darasa la Roho Mtakatifu. Tulia. Kuna vitu vinavyosababisha Roho Mtakatifu asiongee, vinamnyamazisha Roho Mtakatifu. Umeomba alafu umekosa utulivu. Unakaa muda mrefu kwenye simu unachati na unaangalia vitu vya ajabu wakina Kasongo. Muda mwingi washirika, muda mwingi. Siku hizi kuna bando la 500 kwenye Kasongo, kwenye vitu vya ajabu ajabu. Hivi vitu vinapoteza upako, vinapoteza nguvu yako. Hauna nguvu tena kwa sababu Kasongo. Na kukumbusha kwa jina la Bwana, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Hata sasa mtu ambaye anaongozwa na Roho akosee. Niliwaambia kule kanisani, mtu anayeongozwa na Roho hufanya machaguzi sahihi. Nikasema na mabinti zangu ambao bado hawajaolewa, nikawaambia utafanya machaguzi sahihi. Hautoingia kwenye ndoa kufata mkumbo, kwa sababu ndoa ukikosea sio paradiso. Ukija kwetu tunasema funguo tulisharudisha kwa Bwana, vumilia tu. Tunacheza na akili yako, funga masaa 12 siku 7.
Baba, bado nakula makofi. Ambia ingia masaa 24. Ukiweza ingia 36. Ukiweza 48. Baba nitakufa. Ambia basi ndio maana hujapokea muujiza. Lakini Roho Mtakatifu atakusaidia. Tusalimiane hewani, tunakwenda kumwomba Bwana. Atakusaidia. Usimwache Roho Mtakatifu kila maeneo. Iwe unaanzisha biashara, mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nijulishe nifanye biashara gani nzuri itakayoniletea faida. Kuna wengine wanafanya biashara kufuata mkumbo. Mama nani anachoma sambusa, na wewe kesho kutwa unakaa pale pale mnaanza kushindana kuchoma sambusa. Ulitumwa na Roho Mtakatifu fanya hivyo. Unajikuta sambusa zimerudi deli nzima nyumbani. Unaanza kualisha familia mume wako na nini sambusa, kwamba leo hatutapika ubwabwa, hatutapika ugali, tutakunywa chai na sambusa. Kumbe zimerudi kule. Mungu atusaidie. Yaani unahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu kila maeneo.
Amen.
Amen. Utafanya machaguzi sahihi. Amen. Roho Mtakatifu utusaidia tunapopita kwenye nyakati ngumu. Hiyo ni point tunaweza kuandika. Roho Mtakatifu tusaidia tunapopita kwenye nyakati ngumu. Asikwambie mtu kwamba ni tambalale. Kwenye wokovu hakuna tambalale. Labda wewe umeona, mimi sijaona tambalale. Kuna nyakati ngumu, kuna nyakati unaumwa kabisa, kuna nyakati kabisa unahitaji kuombewa, kuna nyakati kabisa unaona aise, kama Mungu hataingilia kati, nafikiri kaburi linanihusu. Kuna nyakati ngumu. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi unilaza, kando ya maji ya utulivu uniongoza, uniuisha nafsi yangu na kuniongoza kwa ajili ya jina lake. Na nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe Bwana uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani na kikombe changu kinafurika. Anamaanisha Roho Mtakatifu anaposema umenipaka mafuta kichwani, anamaanisha amejazwa Roho Mtakatifu. Kuna nyakati za kupitishwa kwenye magumu, kuna nyakati mbaya. Anasema naam, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kuna nyakati ni ngumu.
Yes.
Pitishwa na mke wangu kwenye nyakati ngumu sana. Roho Mtakatifu alitusaidia. Na kwenye nyakati ngumu, washauri wa shetani ni wengi. Kweli si kweli? Wewe unataka mtoto, anakuambia nakupeleka kwa bibi Kidude, yuko Mabibo, utazaa. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mungu atusaidie kanisa la Bwana. Unahitaji utajiri, anakuambia tunatoa utajiri wa majini, tunakuunganisha na Freemason, unaunganishwa na wachawi. Nyakati ngumu. Sasa mimi wanajiulizaga tu kwamba waganga kienyeji ni pumbavu kabisa. Wao wanasema tunakupa pete ya nini? Ya utajiri. Yeye hataki utajiri. Yeye yuko kwenye jumba tena bovu, analala kwenye nyasi, anasema amevaa kaniki. Akiwa hajakula kuku muda mrefu, anakwambia kalete jogoo mweusi, yule mwenye matege yule. Lakini kwa Roho Mtakatifu ni safi sana mtu. Haleluya. Nimesema Roho Mtakatifu atakusaidia unapopita kwenye nyakati ngumu. Hakuna nyakati rahisi. Kwenye huduma ndio usiseme. Unaandika barua, nisaidieni bati mbili, unaambiwa Bwana muombe yule ambaye amekuita. Miaka hiyo mwangalizi alikuwa yaya, alinijibu hilo swali. Nilimfuata kwanza alipokuja na wazee, Tulikuta hapa kanisa utazina kibanda cha ng'ombe. Ukimkuta huko nje anadundika kabisa, unasema haya, huyu ndio mwangalizi bwana. Afika, tumekuja mwangalizi. Kule Chanikani ni ngumu, tunakaa kwenye mabenchi, tunahitaji bati mbili. Ananiambia nenda kamuombe aliyekuita. Unafikiri alikosea? Hajakosea. Wengine wanalaumu viongozi, wana mambo mengi. Pale Dodoma tumenunua, sasa ni jengo, kuna majengo, kuna nini, namna kuhudumia taifa. Leo mwambie tunataka bati mbili, lakini mwenye Roho Mtakatifu atasema namjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ataenda kwa Yesu, piga magoti, atamwambia Bwana, wewe ndio umeniita, naomba nisaidie. Naomba tusimame. Nimesema tumekuja kuhitimisha. Kule makanisani ndio mlitafuna vitu vingi sana. Hata hivyo nimechelewa, ila ni kwa utukufu wa Bwana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Weka Biblia yako vizuri, lakini kama una shaka, hauna imani na mkoba wako, eti mwangalizi walete huko, si ndio? Tunaenda kwenye maombi.